Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdu kulluhu lillah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bittaqwallah innahu qad faza al-muttaqun. Wapenzi katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatunabudisia kumshukuru Allah tena, kwani kwa uwezo wake na kwa kudura zake bado tupo katika msimamo wa Uislamu na vile vile tunazo imani. Ama baada ya hayo, tutaendelea katika maudhui yetu ambayo tulizungumza katika sehemu ya mwanzo iliyokuja kwa mkupuo mmoja tu, kwamba tabia za Muislamu ambazo anatakikana awe nazo na tabia ambazo kwamba haifai Muislamu kuwa nazo. Ama kwa undani zaidi ama kwa uchache, namna tulivyofungua, tulizungumza tabia ambazo kwamba Muislamu hafai kuwa nazo. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala, ama kupitia hayo Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya surati Tauba aya ya 80, aya ya 71. Allah anazungumza ya kwamba walmu'minuna, na wale waumini wa kisawasawa, walmu'minatu, na waumini wa kike wa kisawasawa, yani wanaume ambao kwamba ni waumini waliokuwa sawa na wale wanawake ambao kwamba ni waumini waliokuwa sawa. Baadhuhum awliya'u ba'dhi, kati ya wao wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi, yani hawapendi kufanyiana maovu, hawapendi kuendeana kinyume, hawasimangani, hakuna aliye na chuki dhidi ya mwingine, isipokuwa lao kubwa zaidi katika sifa ya uumini wao ni kwamba yaamuruna bilma'rufi wa yanhauna anil munkar, wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Hii ndo sifa kubwa ambayo kwamba Muislamu anatakana sifa kama ile ajiunge awe pale ndani, na ni tabia iliyokuwa thabiti, tabia ambayo kwamba Muislamu anatakikana iwe ndo mtindo mzima wa maisha yake katika umri wake. Wayuqimuna salata, na awe anasimamisha swala. Pia hii ni tabia ambayo kwamba mimi na wewe tunatakana tujifungamanishe nayo. Wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Wayuti'una Allaha wa rasula, na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika, basi watu hao, watu walio na tabia kama hiyo, sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawarehemu watu wao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ana hekima, ni mpenzi zaidi na ana hekima Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaonyeshwa nini? Tunaonyeshwa aina ya zile tabia ambazo kwamba mimi na wewe tujiingize katika tabia kama hizo, tutoke kule tuliko ili tuweze kujipamba na sifa kama hii. Tabia si kwamba ni kitabu unaweza kisoma ukajipamba nacho. Tabia ni mkupuo mzima wa vile ambavyo kwamba unataka uwe. Sasa kama unataka uwe, basi kuwa namna inavyotakikana hapa. Kwa sababu gani? Allah anatueleza hakika nyinyi mnacho kigezo chema kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kigezo chake Bwana Mtume hususan kilikuwa kinakwendana na kitabu cha Allah. Basi mimi na wewe tunauokotapi ule ususuavu wa fahamu na ugandifu wa akili mpaka tukawa tunakuwa tofauti na vitu kama hivi, ambapo tukijipamba na tabia kama hizi tunaambiwa ukweli kwamba wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa alfawzu alazim. Hivi yupo asiyetaka vitu kama hivi? Hivi yupo ambaye kwamba anataka ajipambe na tabia mbovu ili avikose vitu kama hivi? Kwamba Allah amewaahidi waumini wa kiume na wa kike kwamba wanayo pepo wao, wale ambao kwamba waumini ambao kwamba wamejiweka katika sifa njema, Allah amewaahidi kwamba wanayo pepo wao, pepo ambayo kwamba inapita chini yake mito, pepo ambayo kwamba inapita chini yake mito, na watakaa humo milele. Ila hali Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia watu kama hawa. Sasa ndugu zangu katika iman, mimi na wewe tujifungamanishe na sifa kama hizi. Ikiwa tutakuwa tofauti na sifa kama hizi, ni tabia ambazo kwamba hazipendi Allah subhanahu wa ta'ala kuziona mimi na wewe tukizifanya. Sasa pengine tunaulizana, tunaambiwa tabia, inazungumzwa neno tabia. Sasa tabia gani ambayo kwamba sisi tunafanya iliyokuwa mbaya? Ama tuzitaje tabia moja baada ya nyingine, tukiungamanisha zile tabia tulizozungumza katika sehemu ya mwanzo, tuunganishe na hizi tabia kiasi ambazo kwamba tumezitaja, ijapokuwa si zote. Tabia ya mwanzo alkufru, ni ukafiri, tabia ya kukataa kataa. Unaelezwa kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hivi na mtume wake amefundisha namna hii. Hii ni amri ya Allah, lakini unaonekana kuzipiga mateke na kukataa vitu kama hivyo. Twendeni katika swala, wewe ni mwenye kukataa. Tufanyeni khairati fulani, wewe ni mwenye kukataa. Yani tabia ya kupingapinga. Wanifaq, na unafiki, tabia ya unafiki. Unafiki ndugu zangu Waislamu, unafiki si sifa au si tabia ambayo kwamba anatakikana awe nayo Muislamu, kwa sababu Allah ameukemea unafiki. Walfusuq, na kupenda kufanya dhambi na kuwa mtendi wa dhambi saa zote. Muislamu ukitoka ukiponyoka sehemu hii, sehemu nyingine unaenda kufanya dhambi. Ukitoka katika sehemu hii huwezi kutoboa, ukikaa dakika zako 15 lazima ufanye dhambi, ima kwa kuangalia au kwa kusikia au kwa kuliongea au kwa kulifuata kwa hatua au kwa kufanya mpaka na mikono au kuitumia akili pia mwanadamu ili aweze kufanya dhambi. Alafu na sifa nyingine ambayo kwamba ni tabia mbovu na hatufai kuwa nayo, alhasad, ni uhasidi. Uhasidi si tabia ambayo kwamba anafaa kuwa nayo Muislamu. Tunaambiwa uhasidi ni kiwembe. Uhasidi ukiwa nao ni kiwembe. Akazungumza mzungumzaji akasema, wala aqula khaliqatun sha'r, wala sijasema kwamba hasidi ni kiwembe, kuwa ni kiwembe kinanyoa nywele. Wa inama yukhaliqu din, hakika uhasidi unainyoa dini katika akili yako, unainyoa dini katika moyo wako, unainyoa dini katika ulimi wako, hata kwenye macho. Mtu anatembea hana haya, anafanya ambayo kwamba hayafai kufanywa, wala hana wasiwasi. Ama tukiifuata tena tabia ambazo kwamba mimi na wewe tunajiungamanisha nazo, na ni tabia ambazo kwamba hatufai kuwemo ndani yake. Tabia ingine ni tabia ya al-ujbu, tabia ya ujuba. Muislamu unakuwa na ujuba. Muislamu unataka saa zote watu popote unapotembea watu wawe wanakutukuza. Muislamu saa zote pake alipo yeye anataka kuonekana kwamba nani kama mimi, au yule hawezi kama mimi, au yule, yani saa zote unataka uwe juu. Hizi si sifa za Uislamu za kuwa kimbelembele saa zote unataka mamlaka. Hapana, si sifa za Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza hili la kwamba sisi kupendapenda kuwa na mamlaka, kupendapenda vyeo, kupendapenda kutukuzwa, kujitukuza tukuza. Allah anazungumza ndani ya Qur'an akisema, fala tuzakku anfusakum, musizitukuze nafsi zenu. Kitu hicho hakipendezi, ni tabia mbovu, haipendezi. Ama tabia nyingine ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu tunafaa tujiepushe nayo mbali kabisa ni tabia ya kibri.
ambapo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikilika akieleza maana ya kibri, ana explain the meaning of kibri. Bwana Mtume anasema alkibru batrul haq wa ghamtu nnas, kibri ni kudharau watu, ama kibri ni kuchukia ukweli na kuwadharau watu. Ule ukweli, ananiambia nini huyu? Kwanza ananiambia, alafu nini huyu? Kuwadharau watu alafu na kuchukia ukweli. Na nataka kukueleza, mtu hatodharau kile ambacho kwamba unakizungumza isipokuwa wewe mwenyewe keshatangulia kumdharau. Inamaanisha yeye anayo sifa moja ya kibri, na alafu pia yani hiyo sifa zote amezijenga kisasa, zimemtawa katika nafsi yake. Al-kibri. Kibri, ndugu zangu Waislamu, ni sifa mbaya. Kibri ni tabia mbaya. Alafu sifa nyingine ambayo kwamba au tabia nyingine ambayo kwamba mimi na wewe hatufai kuwa nayo ndugu zangu katika iman, na inatakana tujiepushe nayo ni hubu jaa. Hubu jaa, kupenda mamlaka. Saa zote unawafinyilia watu ili wakubembeleze kuwafanyia matakwa yao. Saa zote yani wewe uko juu, unataka uwe juu na unataka watu wakupigie magoti ili kutimiza matulaba yao. Yani mambo ya kupenda mamlaka, kupendapenda mamlaka. Na ukiwa na mfano huo, mfano huo unapigiwa wazi, uko wazi. Ni mfano wa uhai wa Firaun, namna alivyokuwa akipenda mamlaka, na ni mfano wa Namrud vile alivyokuwa akipenda mamlaka. Na hivyo hivyo, baada ya kwamba walipenda hivyo, Allah aliwadidimiza hao. Sasa mimi na wewe tunaelezwa na tunafunguliwa ukweli wa kwamba hizi ni sifa ambazo kwamba mimi na wewe hatufai kuwa nazo, au ni tabia ambazo kwamba Muislamu anafaa kuwa kando na tabia kama hizo. Ya mwisho ambayo kwamba tumeinakili kwa leo ili tusiweze kuchoshana katika vichwa, hubu dunia, kupenda sana maisha au kupenda sana ulimwengu. Kupenda ulimwengu ni vipi? Kila kitokacho we umo, kila kituacho ndani ya mdomo umo, kila kinachoonekana na unataka uone, kila cha kusemwa na unataka useme. Yani wewe kila sehemu utoshei, lazima uwepo. Kupenda sana dunia, mpaka yakizungumzwa mauti unasikia vibaya, mpaka yakizungumzwa akhera unasikia vibaya, mpaka zikizungumzwa anwai ibadati wewe unasikia vibaya bado. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza tu ukweli uliokuwa mtamu, ukweli uliokuwa mchungu kwa asiyetaka. Anasema hubu dunya ruusu kullu khataya, kuipenda mno dunia ndo kichwa kikubwa cha madhambi. Kupenda sana dunia, hiyo ndio major topic ya kufanya madhambi. Ukiipenda sana dunia, wewe siku zote utakuwa unatenda madhambi. Hii ni picha moja tu inaonyesha kwamba mwanadamu umetoweka kifikra na kisaikolojia, umetoweka mpaka umekwenda kuipiga makamama dunia na kujisahau malengo ulioletewa katika hii dunia. Muda aliposema Allah ndani ya surati Dhariyat akisema wama khalaqtu jina wal ins illa liya'budun, malengo hayo utakuwa umepoteza kwamba Allah ameumba binadamu na majini, lengo na dhamira ni kwamba waje wafanye ibada tu. Tabia ambayo kwamba wanafaa kujiungamanisha nayo, wajiungamanishe na tabia ya kufanya ibada, hasa wawe wema, hasa wasiwe na utofu wa tabia, hasa wawe wako katika mstari ulionyoka. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe sote tabia zetu ni zenye kunyoroka na ni zenye kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuongoza, atupe hamu, hima na himaya, ili tupendelee tabia kama hizo, tabia za waumini, ili nasi tukaingie pepo ambayo kwamba kila mtu anaitarajia na kila mtu anaitaka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala afwa minkum.